Leo ni sehemu ya sita katika somo ambalo Mungu ametupa lenye kichwa kinachosema mfahamu zaidi Roho-mtakatifu ili unufaike na usaidizi wake katika maisha yako. Mfahamu zaidi Roho-mtakatifu ili unufaike na usaidizi wake katika maisha yako. Lakini tumeendelea kuangalia misaada, tumeendelea kuangalia baadhi ya misaada ambayo Roho-mtakatifu ana uwezo wa kukupa na ukanufaika nayo, na tumeshaangalia kama misaada mitatu, na msaada ule wa tatu jana nilikueleza ni msaada unaweza kukupa ni kukuongoza namna ya kuenenda katika ya maisha. Na kama hujasikia ili somo la sehemu ya tano, Mungu akupe neema ufuatilizie, lipo kwenye YouTube na kwenye Facebook. Na nakuomba kwenye YouTube subscribe ili uendelee kupata taarifa juu ya masomo mbalimbali ambayo tutakuwa tukirusha. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninaenda msaada wa nne. Msaada wa nne ambao utanufaika nao katika maisha yako kwa msaada wa Roho-mtakatifu. Msaada wa nne ni huu. Msaada anaoweza kukupa ni kugeuza neno, au ahadi uliopewa na Mungu vifanyike mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba unisikilize siku ya leo kwa umakini na Mungu akupe neema utege sikio. Inawezekana Mungu amekupa neno lake, na hilo neno limekuja ndani yako kama wazo la utekelezaji, na hilo neno limekuja ndani yako kama wazo la utekelezaji. Na kwa sababu hiyo, ili hilo neno lifanyike mwili au hilo wazo lifanyike mwili, unamhitaji Roho-mtakatifu aingie kazini, kwa sababu kazi mojawapo au jukumu mojawapo la Roho-mtakatifu ni kugeuza neno au ahadi ambayo Mungu amekupa. Na hiyo ahadi ambayo Mungu amekupa au neno ambalo Mungu amekupa, inawezekana likaja ndani yako kama wazo, au likaja ndani yako kama ndoto, au likaja ndani yako kama maono. Utasikia mtu anasema kwamba nina maono fulani, au nimeona maono fulani, au nimeota ndoto fulani, kwa habari pengine ya biashara, kwa habari ya kazi, kwa habari ya cheo, kwa habari ya kilimo, kwa habari ya ufugaji, kwa habari ya mafanikio ya maisha yako. Inawezekana umeona kwa lugha ya picha na Mungu amekuonyesha kwa lugha ya picha ya kiroho. Sasa lazima hiyo picha uliyoiona ndani ya moyo wako kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, lazima hiyo picha igeuke ifanyike mwili. Lazima hiyo picha igeuke ifanyike mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, nikupa mfano huu. Kwa mfano, wapiga picha wanaopiga picha zile, wanavyopiga picha, muda ule wanavyokupiga picha, umekaa mahali, umeweka pose fulani, ukapigwa picha. Sasa hiyo walivyokupiga picha, ukija kuangalia kwenye kamera zao au kama ametumia simu, utaona tu ni picha ambayo iko ndani ya simu au iko ndani ya kamera. Bado ile picha ambayo unaiona kwenye kamera au kwenye simu haijafanyika mwili. Na kwa sababu hiyo, ili ifanyike mwili, kuna mchakato ambao wanachukua au wapiga picha. Kuna mahali wanaenda wanapeleka hiyo picha ambayo iko ndani ya kamera au iko ndani ya simu, wanaipeleka kwenye mashine. Ile mashine inafanya kazi ya kugeuza ile picha ambayo uko unaiona kama soft copy ndani ya simu au ndani ya kamera, inageuza inafanyika mwili. Na baada ya muda yule mpiga picha anakuletea, anakuambia chukua picha zako, na ukitazama zile picha ukizishika, ghafla zimefanyika mwili na unamlipa hela yake. Kwa hiyo jukumu ambalo limegeuza ile picha ambayo ilikuwa ndani ya simu na kamera ikafanyika mwili, ikawa hard copy, imefanyika kwa nguvu ya mashine. Kuna mashine maalum ambazo zinafanya hiyo kazi. Sasa kwa sisi wanadamu, ile picha ambayo Mungu amekuletea kwa njia ya ndoto, au neno ambalo Mungu amesema na wewe, au ahadi ambayo Mungu amekupa, au wazo ambalo Mungu amekupa na liko ndani ya moyo wako, ili lifanyike mwili, inahitaji mchakato, na huo mchakato ni Roho-mtakatifu anaofanya. Kwa kazi ya Roho-mtakatifu, anazo nguvu ya kugeuza hilo neno ambalo Mungu amesema na wewe, au hiyo ahadi ambayo Mungu amekupa vikafanyika mwili, au hilo wazo ambalo Mungu amekupa likafanyika mwili, hayo maono au ndoto ambayo Mungu amekupa vifanyike mwili. Kwa hiyo hiyo nguvu anayo, ni kama ile nguvu ya mashine ambayo nimekuambia kwamba inafanya kuchakata zile picha Ambazo ziko in soft copy zinatoka kama hard copy, zinafanyika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kusoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, nikianza mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa unaona maandiko yanasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Na ukienda mstari wa tatu unaona maandiko yanasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo Mungu alisema neno, aligeuza lile neno ambalo Mungu amelisema au ametamka, ni Roho-mtakatifu aligeuza lile neno likawa nuru, na ile nuru ikatokea. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru kweli, na ikawa nuru. Na kwa sababu hiyo inawezekana kuna kitu ambacho Mungu amesema na wewe. Inawezekana kuna wazo ambalo Mungu amekupa. Inawezekana kuna maono ambayo Mungu amekuonyesha kwa habari ya huduma yako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya kampuni yako, kwa habari ya jambo lolote ambalo Mungu amekupa, kwa habari ya kilimo unacholima, kwa habari ya mifugo unayofuga. Pengine kuna picha ambayo Mungu amekuonyesha, au kuna neno ambalo Mungu amesema na wewe, au pengine kuna ahadi ambayo Mungu amekupa kwa habari ya jambo lolote unalolifanya kwenye maisha yako. Na mimi leo nataka nikuambia kwamba Mungu siku zote akisema, hasemi tu hewani, anajua utaratibu wake. Mungu akisema, akileta wazo ndani ya moyo wako, akileta maono ndani ya moyo wako, akisema neno na wewe, akikupa wazo, anajua wazi kabisa jukumu ambalo lazima lifanyike ni Roho-mtakatifu aingie kazini kubadilisha lile neno ambalo Mungu amelisema liwe kama alivyosema, hiyo ahadi iwe kama Mungu alivyoahidi, hilo wazo liwe sasa na Mungu alivyokuletea hilo wazo. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo jukumu analifanya Roho-mtakatifu, analifanya Roho-mtakatifu, analifanya Roho-mtakatifu. Na ndio maana nisikilize vizuri, kuna watu wengi sana Mungu anaweza kawapa ndoto ya kuwa na maisha mazuri. Mungu akaonyesha kwa habari ya maisha mazuri, akaonyesha kwa habari ya mafanikio ya biashara yao, mafanikio ya kilimo, mafanikio ya kampuni yake, mafanikio ya kazi yake, pengine kupanda cheo, akaota ndoto. Inawezekana kabisa Mungu akakuletea na ndoto kabisa kwamba kwa habari ya mafanikio yoyote yale, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya watoto, Mungu akakuonesha. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, kama Roho-mtakatifu hataingia kazini kugeuza kile ambacho Mungu amekuonesha ndani ya moyo wako, itakuwa ngumu sana hivyo Mungu ambavyo amekuonesha vifanyike mwili, vitokee, vifanyike kwa jinsi ya mwili, na wanadamu huku ulimwenguni tuvione. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata maandiko kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza, unaona maandiko yanasema kwamba naye neno akafanyika mwili, naye neno akafanyika mwili, tukaona utukufu wake. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa kuna watu wengi sana wanaridhika na maono walio nayo na mawazo ambayo Mungu amewapa na ahadi ambazo Mungu amewapa, lakini inakuwa ngumu sana hivyo vitu kutokea. Wengine wanashangaa, mbona havitokei na Mungu alinionyesha? Inawezekana wazi kabisa ya kwamba pengine Mungu amekupa wazo, lakini pengine ukatumia akili zako, jitihada zako kulitekeleza hilo wazo, na hilo wazo haliwezi kukufanikisha, kwa sababu hilo wazo limeletwa na Mungu, na maadamu limeletwa na Mungu, lazima Roho-mtakatifu alichakate hilo wazo ili kuletee kile ambacho Mungu amekusudia, ili hilo wazo lifanyike mwili, hilo neno lifanyike mwili, hilo ahadi lifanyike mwili. Kwa watu wengi sana wanasema Mungu amenisemesha, na wengine wanasema pengine haya maono yatakuwa pengine ni ya shetani, au pengine haya maono au ndoto au neno, pengine sikumsikia Mungu vizuri. Inawezekana ulimsikia Mungu vizuri, lakini utaratibu wa kugeuza hilo neno, hiyo ahadi, hilo wazo, hayo maono, hayo ndoto kufanyika mwili ni Mungu. Roho-mtakatifu aingie kazini. Lazima Roho-mtakatifu aingie kazini. Sasa na uumbaji uliofanyika, kwa sababu kazi ya Roho-mtakatifu ni kuumba jambo ambalo Mungu ametamka lifanyike mwili. Yeye ndio engineer mkuu, ni chief engineer wa kugeuza neno la Mungu, ahadi ya Mungu, mawazo ya Mungu yafanyike mwili au maono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kwanza siku ya leo usisahau kwamba chief engineer, engineer mkuu wa kugeuza mambo ya ulimwengu wa roho kufanyika mwili ni Roho-mtakatifu. Labda pengine wengine bado hawajanielewa. Ngoja nikuoneshe mfano mwingine. Ukienda kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza. Luka Mtakatifu sura ya kwanza, kuanzia mstari wa 26 mpaka wa 38. Tutasoma mistari michache. Mimi nianze ule mstari wa 34, tasoma na 35 na 38, ila unaweza ukasoma yote. Ni habari Ile ya jinsi malaika Gabrieli alivyomtokea Mariamu na akamwambia kwa habari ya kupokea mimba ya Yesu Kristo. Lakini nikianza mstari wa 34, maandiko yanasema hivi, mstari wa 34, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Kwa unaona malaika Mungu amemwambia Mariamu kwamba atapokea mimba na atazaa mtoto mwanaume, kamweleza. Lakini sasa ni neno ambalo Mungu amelituma kwa njia ya malaika Gabrieli, limeenda kama neno kwa Mariamu. Sasa Mariamu kwenye huu mstari wa 34, kwenye mstari wa 34, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Litakuwaje neno hili? Litakuwaje neno hili? Kwa sababu anaona ameletewa neno tu. Na yeye hapa anahoja, Mariamu anahoja, anasema kwamba litakuwaje? Litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Maana sijui mume, maana bado alikuwa hajaolewa, alikuwa ameposwa tu na Yusufu. Alikuwa bado hajaolewa, na kwa sababu anasema mimi sijui mume, maana yeye ni bikira, hamjui mwanaume. Litakuwaje neno hili? Litakuwaje neno hili? Litakuwaje neno hili? Kwa hiyo malaika Mungu ampelekea neno, katumwa na Mungu. Lakini Mariamu kwa jinsi ya akili ya kibinadamu, akili zinakataa. Inawezekanaje akapata mimba pasipo kuwa na mwanaume? Pasipo kukutana na mwanaume? Akili zinakataa kwa jinsi ya kibinadamu. Lakini kapelekewa neno. Wewe unafikiri Mungu alikuwa hajui? Kwa Mungu akilituma neno, anajua kabisa yuko kuligeuza hilo neno lifanyike mwili. Na ndio tano. Na ndio maana mstari wa 35 maandiko anasema hivi, malaika akajibu akamwambia, Roho-mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mariamu kaoji, litakuwaje neno hili? Litakuwaje neno hili? Malaika Mungu anamjibu ya kwamba Roho-mtakatifu atakujilia juu yako. Kwa sababu jukumu ambalo Roho-mtakatifu analo ni kugeuza neno la Mungu lifanyike mwili, ni kugeuza ahadi ya Mungu ifanyike mwili, ni kugeuza wazo ambalo Mungu amekupa ndani ya moyo wako lifanyike mwili. Na ndio maana alimjibu wazi kabisa ya kwamba Roho-mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake ile juu zitakufunika kama kivuli. Na kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Maana kuna kitu kitazaliwa Roho-mtakatifu akiatamia hilo neno. Roho-mtakatifu akiatamia hilo neno ndani ya moyo wako. Roho-mtakatifu akiatamia hilo wazo ambalo Mungu amekupa ndani ya moyo wako, kuna kitu kitazaliwa, kitafanyika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kusoma mstari wa 38 unaona maandiko yanasema wazi, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Kwa nini malaika Mungu aliondoka zake? Kwa sababu Mariamu alilipokea lile neno, akakubali kae ndani ya moyo wake. Na ndio maana anasema kwamba na iwe kwangu kama ulivyosema. Maana yake amekubali lile neno, na alivyokubali lile neno likaingia ndani ya moyo wake. Saa hiyo hiyo nguvu za Roho-mtakatifu na Roho-mtakatifu akaliatamia lile neno, akamwatamia na Mariamu. Na baada ya muda mimba ikatungwa. Nenda kamuuliza mwanasayansi yoyote aweze kukuelezea ili jambo lilikuwaje, lilifanyikaje, kwa sababu gani. Ni Roho-mtakatifu peke yake ana uwezo wa kuzalisha kitu kutokana na neno, kutokana na wazo, kutokana na ahadi ya Mungu, kutokana na ndoto ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kabisa Mungu akawa amekupa wazo kubwa kwa habari ya biashara kubwa, kwa habari ya kampuni kubwa, kwa habari ya kiwanda kikubwa, kwa habari ya huduma kubwa, na ndani ya moyo wako kuna maswali yanakuja kama ya Mariamu kwamba litakuwaje neno hili? Litakuwaje wazo hili? Na ukawa na hoja nzuri kama Mariamu. Mariamu hoja yake alikuwa anasema sijui mume. Pengine wewe unaweza kusema kwamba mimi sina hela, sina mtaji. Na kweli kabisa hoja yako ni nzuri. Lakini licha ya kwamba hata kama hoja yako ni nzuri, Roho-mtakatifu akija juu yako, hata kama una hela ndogo, Roho-mtakatifu anaweza kulizalisha hilo wazo likafanyika mwili. Kwa jinsi gani? Roho-mtakatifu anajua. Roho-mtakatifu anajua. Roho-mtakatifu anajua. Na maana maandiko yanasema Mungu anaweza kumnyanyua mtu kutoka mavumbini, baadaye akamketisha na wakuu. Ndicho alichofanya kwa Yusufu. Yusufu aliota ndoto zake akamchukia, lakini Roho-mtakatifu alikuwa juu yake kuhakikisha ile neno, ile ndoto ambayo Mungu alimuonesha inatimia, na ilikuja kutimia. Na Yusufu mwenyewe hata ukimuuliza itatimiaje hiyo ndoto alikuwa hajui.
Lakini alijikabidhi kwake Mungu aliye mwaminifu, na kwa sababu Roho-mtakatifu akamsaidia hatua kwa hatua mpaka ile ndoto ikaja kufanyika mwili. Ndugu zake wale 11 walikuja kumuinamia sasa na ndoto ile aliyoota. Kwa hiyo swala kugeuza neno kufanyika mwili na wazo kufanyika mwili, hiyo ni siri anayo Roho-mtakatifu peke yako. Usije ukajifanya una akili kuliko Roho-mtakatifu. Usije ukajifanya kwamba una elimu kubwa kuliko Roho-mtakatifu. Mpe nafasi Roho-mtakatifu kwenye maisha yako. Atageuza vitu vingi mpaka utashangaa. Atageuza vitu vingi mpaka utashangaa vitafanyika mwili. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata kusoma kile kitabu cha Isaya 55 mstari wa 8 mpaka wa 11, utaona maandiko anasema kwamba mawazo yangu si mawazo yenu, njia zangu si njia zangu, asema Bwana. Kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo mawazo yangu yako juu sana kuliko mawazo yenu, na njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu. Alafu anasema kama mvua na theluji inavyotoka huko juu mbinguni na kushuka huku chini kwenye ardhi na kuelewesha ardhi, na maandiko anasema na kuichipuza. Hapa mtu apandaye mbegu chakula. Mungu anasema kwamba ndivyo litakavyokuwa neno langu, kwenye mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, haliwezi kunirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa sawa sawa na nilivyolituma. Kwa hiyo Mungu akilituma neno kwenye maisha yako, Mungu akituma wazo kwenye maisha yako, Mungu akituma ndoto kwenye maisha yako au maono kwenye maisha yako, iwe ya huduma, iwe ya ofisi, iwe ya kampuni, iwe ya chochote kile, huwa na uhakika ya kwamba usitegemee akili zako, usitegemee ujuzi ulio nao, usitegemee kiwango cha elimu ulicho nacho, usitegemee wangapi wanaokuzunguka, wangapi ambao wanakusaidia, bali mtegemee Roho-mtakatifu, mtegemee Roho-mtakatifu, kwa sababu Mungu alishasema kwamba neno litakalo katika kinywa changu haliwezi kunirudia bure, kwa sababu anajua kabisa akilituma neno, Roho-mtakatifu yuko, jukumu lake ni kugeuza hilo neno lifanikiwe, lifanyike mwili. Na ndio maana anasema neno litakalo katika kinywa changu haliwezi kunirudia bure, kwa sababu anajua jukumu alilonalo Roho-mtakatifu kwenye maisha ya wanadamu. Hilo neno lazima lifanikiwe. Na mimi nataka nikwambie, usipompa ushirikiano Roho-mtakatifu, haijalishi una mawazo mazuri kiasi gani, haijalishi una maono mazuri kiasi gani, haijalishi una ndoto nzuri kiasi gani, haijalishi una mawazo mazuri kiasi gani, au una ahadi nzuri kiasi gani za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mimi nataka nikwambie kwamba hayo mawazo yanaweza sifanikiwe usipompa ushirikiano Roho-mtakatifu. Hayo mawazo yanaweza sifanikiwe, hiyo ndoto inaweza sifanikiwe. Inawezekana hayo maono ulio nayo yanaweza sifanikiwe, na hiyo ahadi ya Mungu aliyokupa inaweza isitokee kwenye maisha yako. Kama nafikiri nakutania, kasome Biblia. Wana wa Israeli waliahidiwa kutoka Misri kuelekea Kanaani, na Mungu aliwaahidia, na walimuona Mungu akitimiza ahadi yake. Lakini kuna wengine hawakumpa ushirikiano Roho-mtakatifu alipokuwa katikati ya safari yao. Na kwa sababu hiyo wako wengi sana wana wa Israeli, wengi sana wana wa Israeli hawakufikia ahadi ya Mungu ya kufika Kanaani. Wako wengi ambao walikufa jangwani, waliishia njiani, na kwa sababu ile ahadi hawakuifikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu akupe neema, umpe ushirikiano wa Roho-mtakatifu. Na ndio maana Mungu amenipa somo la namna hii ili uzidi kumjua. Watu wengi Roho-mtakatifu kwa kisemo cha vijana wanamchukulia poa, wanamchukulia poa, lakini jukumu alilonalo Roho-mtakatifu kwenye maisha yetu ni kubwa kuliko unavyofikiri. Ni kubwa kuliko unavyofikiri. Na Mungu akupe neema, umpe ushirikiano, na endelea kutafakari hili somo. Endelea kulitafakari. Na Mungu akupe neema, share kwa mwingine ambaye unaona kabisa litampa msaada, na Mungu wangu atakubariki. Asante sana kwa kunisikiliza kwa ajili ya siku ya leo. Mungu akupe neema, utufuatilie katika sehemu inayofuata. Mungu wangu akubariki sana. Asante sana kwa kunisikiliza. Amen.